Hakuna mbebaji atakayebeba mzigo wa mwingine. Everybody will carry his own burden. Kila mtu anachukua furushi lake mwenyewe. Haiwezekani raha upate wewe, ukeshe wewe, ufanye mabalaa wewe, alafu akaumizwe mwenzio msalabani. Uongo. Hii ingekuwa duniani, hii ni kesi kubwa. Wale watu watakiwa watu waende jela. Haiwezekani, impossible. Haki ya Mungu.
Wakristo wanafanya makosa kumkataa Muhammadi. Aya gani Muhammadi amechaguliwa kuwa mtume? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rahmatullahi wa barakatuh. Kiufupi kishamaliza mada. Sasa mimi nitaongea nini? Hivi nyinyi wa Kristo, mimi nitaongea nini? Sina cha kuongea. Kwa sababu gani? Nisikilize, mimi naijua Kiswahili sasa. Aya zote alizokoti huyu, aya zote alizotoa kakoti aya ndani ya Qur'ani, na hizi aya aliyosema ni Muhammadi.
Hello.
Sasa mimi nieleze nini? Nieleze nini mimi? Anasema Muhammadi hakuchaguliwa, alafu anakoti aya zake kuthibitisha Daudi alichaguliwa. Kuna kitu.
Takbir.
Haya mimi niseme. Haya sasa nisaidieni nyinyi wa Kristo, mimi niseme nini? Kwa sababu hakutoa aya kwenye Biblia. Kwa sababu hakuna aya kwenye Biblia inayokataa Muhammad si mtume. Hakuna aya kwenye Biblia. Narudia tena, aya zote alizokoti hapa ni aya ziko ndani ya Qur'an, na Qur'ani ni maneno aliyopokea mtume, na yeye ndio kaja kakusomeeni kwamba Muhammad anasema Ibrahimu kachaguliwa. Sasa Mkristo gani anakataa kwa maneno ya Muhammad kwamba Ibrahimu hakuchaguliwa na Mungu? Ainue mkono.
Takbir.
Kamaliza mada. Sasa mimi nichukue nusu saa ya nini? Mimi nilijua labda huyu kuna kitu. Hebu ngoja tumuulize padri mmoja. Kwa sababu hapa tunasoma vitabu vyote. Tunamuuliza padri mmoja. Padri gani tunamuuliza?
Naam, huyu ni Fridolin Potman.
Anasemaje? Msikilize padri anasemaje katika kitabu cha dini mbalimbali, kaandika padri anasemaje juu ya Bwana Mtume. Soma hiyo.
Naam, anasema hivi, Muhammadi
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
alichukizwa na hali ya watu walioabudu miungu wengi, ila Allah hawakumjua.
Naam. Naam.
Hapo siku moja akaondoka akaenda kukaa katika pango kwenye mlima Hira ili kufikiri mambo ya imani. Ni huko katika pango lile karibu na Maka mwaka wa 611 alipofunuliwa na Allah kwa njia ya malaika Gabrieli.
Takbir. Padri anathibitisha, padri. Alafu akanifurahisha huyu kijana.
Naam.
Anasema hivi, akapiga 3:42 Qur'ani.
Allah.
Hebu isome.
Naam.
42. Yaani wewe unajua kweli wewe 3:42.
3:42 Qur'an. Naam, inasema
Na hiyo na Wakristo akasema haleluya. Soma hiyo.
a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariam, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Naam. Safi. Naam. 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 Haya, Mkristo gani anapinga haya maneno ya Muhammad ni ya uongo? Kwamba Mariamu ni mwanamke bora kuliko wanawake wote. Mkristo anayopinga ainue mkono. Hakuna. Maneno haya kayasema Muhammadi. Kwa hiyo ni ya kweli.
Takbir!
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Alichokuja kukifanya hapa huyu kwamba ninyi mlikuwa hamumjui Muhammad, kasema kweli. Ndio maana alikuja akasema Muhammad anasema Mariamu ni mwanamke bora kuliko wanawake wote. Kama mtume angekuwa muongo angemsifu mama yake, lakini kwa kuwa ni mtume wa Mungu kaambiwa sema, na Muhammad hakufanya hiana, akasema mama wa Yesu ni mama bora kuliko wanawake wote. Huyu ni mtume wa Mungu kweli. Akasema wapi Muhammad kachaguliwa? Akasoma 22:75, soma hiyo.
Naam.
Soma hiyo 22:75. Si ndio kivuli ulichojifikia hicho?
22:75. Naam.
Tunakifyeka hicho. Soma.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Ehe. Naam. Unaona? Kwa hiyo mtume asingekuwa binadamu, asingekuwa mtume wa Mungu. Lakini kwa kuwa Mungu anachagua miongoni mwa malaika na binadamu, na Muhammad ni binadamu, ni mtume wa Mungu. Huyo ni mtume wa Mungu, hakuna hoja. Huyu hakutoka miongoni mwa majini, ametoka miongoni mwa binadamu. Na kwa kuonea huruma, kwa kuwa mtume yeye alikuwa anapenda watu wote, alikuwa anapenda Wakristo, alikuwa anapenda Waislamu, na yeye ni msema kweli, ni mtume wa Mungu. Yoyote Mkristo anayempinga mtume yoyote, basi ujue lazima ataenda motoni. Alafu akatoa aya, alafu huyu anajihofia huyu, akatoa aya 2:97 akasemaje? Najua huku atapita huku, najua huku atapita huku.
Kwa sababu najua akili zao. Atakapokuja mwalimu wa Kiislamu hapa atapita mtaa huu, na mimi namsubiri apite hapo. Msomaji 2:97
Nipo. 2:95 nasema
2:95 mpaka 97. Hapa lazima apite hapa,
Sasa nisipite kwa nini? Kwa nini nisipite? Napita. Sasa kama wewe kidume kweli, uje uvunje hii. Hapa napita na wewe huwezi kuniziwia.
na kwa sababu atapita mimi sipashereheshi sasa, na pacha hivyo hivyo, namsubiri apite, tutajua na dakika 15 zijazo, au nipite sasa hivi
mtego.
Wewe usiniwekee mkwala. Mikwala yote navunja. Soma hiyo 2:97. Napita.
Takbir! A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sema anayemfanyia ushindi Jibril,
Sikiliza. Sikiliza maneno haya anaambiwa mtume. Sema anayemfanyia ushindi Jibrili. Kwa sababu gani?
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
Na kwa sababu gani? Naam.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa nini? Ndio maana akasema usipite huko, kwamba ukipita huko itaonekana Muhammad kachaguliwa na Mungu, usipite huko. Nimepita, njoo uibomoe hapo. Alafu huyu kijana na matatizo. Huyu kijana umeona majina yake aliyoyataja yale? Yohana, Isa, Muhammad. Kwani kutaja jina ndio nini? Maka alikuwepo mtu alikuwa anaitwa Abdallah bin Ubaya, alikuwa anaswali na Mtume. Maandiko alikuwa anayajua, lakini kuyafuata alikuwa hawezi.
20:13 peke yake. Huu ni ujanja ambao mtu anaweza akauzungumza.
20:13
Sasa naumaliza kabisa, ndio.
inasema, nami nimekuchagua kuwa mtume.
Ehe, basi
Hebu soma 20:13 Qur'an.
Naam, 20:13 Qur'ani inasema.
Qur'an
Naam, inasema 20:13 inasema ile ya Musa, nimekuchagua mtume.
20:13 Surati Twaha.
Ndio hiyo. Naam, inasema nami nimekuchagua kuwa mtume, basi yasikilize unayoletewa yanayofunuliwa kwako wahai.
Naam. Nami. Naam.
aliyechaguliwa hapo kuwa mtume nani? Je, ni Muhammadi? Umeanza 13, anza 11.
11 inasema,
hadi 13 tujue ni nani.
basi alipofika
Basi alipofika
akaitwa.
akaitwa. Nani akaitwa?
Ninarudia tamu hii.
Ndiyo,
Basi alipofika akaitwa, ewe Musa.
sawa, endelea, rudia tena.
Basi alipofika akaitwa, ewe Musa.
Alipofika akaitwa, ewe Musa. Kumbe hapa andiko linamkusudia Musa. Sasa mtu akija kwa ujanja wa mihadhara atasoma 13, lakini anatakiwa aanze 11. Kumbe anakusudia nani? Musa. Sasa ili ijulikane leo Wakristo wanafanya makosa kumkataa Muhammadi, aya gani Muhammadi amechaguliwa kuwa mtume?
Umeona? Hebu tulia. Alafu huyu mjanja eti anakubali aliyochaguliwa, msemaji anamkataa. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kataa wote, kataa wote. Mkatae Musa, sio mtume wa Mungu, mkatae na Muhammad. Kataa na hiyo aya, kwa sababu hizi aya zote zimesemwa na Nabii Muhammad. Anayemkataa mtume uzima wa milele hana. 17:96 Qur'ani. Mimi napiga limopita.
17.
Tena kuna vitu kasahau, atakuja mwisho, ndio nakusubiri. 17:96 ndio nakusubiri.
Naam.
17:96 Qur'ani.
17:9 inasema, sema Mwenyezi Mungu,
6 Qur'ani. Sikiliza andiko hilo, rudia tena.
sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume wake.
Ni nani? Basi
Sasa aya kama hizo zipo nyingi, lakini aya kama hizo zinaonekana ni mtu ambaye yeyote anaweza akatoka akasema. Hata mimi naweza nikatangaza nikasema mimi Yahaya, jamani, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nikatoa ishara na miujiza, watu wakafanyeje? Wakaniamini. Lakini mwenye akili timamu atataka mkataba wa mimi na Mungu. Wapi Mungu amenichagua mimi kuwa mtume?
anayetosha kuwa shahidi ni Mungu. Anayetosha kuwa shahidi ni Mungu. Mungu ndio amemchagua mtume, kwamba Mungu ndio anatosha kuwa shahidi. Sasa cha ajabu kabisa, mimi sitaki kukawia kwa sababu somo lenyewe hili ni jepesi, halina lolote, tutapoteza muda. Tuingie somo la pili. Cha ajabu zaidi, cha ajabu zaidi na kitu kibaya zaidi, Wakristo wote duniani wanamfuata mtume, wote wote wanamfuata mtume wote. Cha ajabu zaidi, cha ajabu zaidi, Wakristo wote duniani mnamfuata mtume alafu hamumtaki. Kwa mfano 36:9 Qur'ani, 36:9 Qur'ani.
Naam. 36:9.
Qur'ani inasemaje?
Haya. Naam, 36:9 Qur'ani inasema.
Huyu hakutumwa na Mungu, huyu hakuchaguliwa na Mungu huyu, lakini Wakristo mnamfuata. Soma hiyo wewe, 36:9 Qur'ani.
Naam, inasema na kana kwamba tumeweka kizuizi mbele yao na kizuizi nyuma yao na tumewafunika macho yao, kwa hivyo hawaoni.
Naam. Naam. Ndio. Hapana, 36:9 idadi ya miezi. Sasa 9:36 Qur'ani.
Naam.
9:36.
Naam, 9:36
Sikilize Waislamu, naomba mtulie, na Wakristo naomba msikilize, alafu tuone kwamba je, huyu hajachaguliwa na Mungu kweli? Soma hiyo.
inasema idadi ya miezi ya mwaka mmoja, idadi ya miezi ya mwaka mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12.
Rudia tena. Naam. Naam. Safi. Bas.
Mtume anasema mwaka mmoja una miezi 12. Mwaka mmoja. Na ndiye mtume aliyetoa idadi ya miaka, hakuna mtume yoyote toka dunia imeanza. Sasa kama kuna Mkristo anabisha mwaka hauna miezi 12, huyo kachanganyikiwa. Na wote wanamfuata mtume ndiyo. Alafu cha ajabu zaidi, mtume amechaguliwa kuja kutufundisha ustaarabu. Ustaarabu wenyewe ni kwenye 5:6 Qur'ani. 5:6 Qur'ani.
Naam, inasema
Ustaarabu wenyewe huo
5:6 Qur'ani inasema,
5:6 Qur'ani.
enyi mlioamini,
Tunaambiwa sisi, enyi mlioamini,
mnaposimama ili mkasali,
mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu,
tunaosha nyuso na mikono mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu.
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Sawa.
Na mkiwa na janaba, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Rudia tena. Mfanyeje? Basi mtume anasema ukimwingilia mwanamke wako oga. Nani Mkristo ambaye haogi anapomwingilia mkewe? Mkono juu. Huyu ndio mtume wa kweli.